Mnajirekodi mkiwa live on TikTok mkifanya tendo la ndoa. Adult content, acting pornography live on media. What kind of society are we raising? Mtu unafungua online uko na watoto wako, mkiangalia TikTok watoto wanaanza kusikia sauti mbaya mbaya. Yaani hata paka imeshinda watu akili. Paka ikitaka hata kuenda haja ndogo, ikitaka kufanya tendo la ndoa inajificha. Hautaipata paka ikifanya tendo la ndoa, hautaipata paka ikienda haja ndogo haja kubwa, inajificha. Binadamu hapa mko na akili, umezaliwa mko na akili, umesoma, lakini kumbe akili yenu paka inawashinda.
Imagine mi nilikuwa mpaka president anajua mi natombwa live. Sasa who is Mosiria? Who is Mosiria? Who is Geoffrey Mosiria anasema ati atanishikisha. Mosiria ni nani? Mi hadi Citizen nishapelekwa nikisema mia mia. 4 years ago. Yeye ndiye ametrend hapa juzi, anadhani ako mbele. We unikome, mind your business. Mi si akina Cyril yenye una address Mosiria na wanakuacha. Mi let me do my business. Juu Mosiria hata nikiomba pesa huwezi nilisha every day. Hii nyumba Mosiria anaweza lipa every month. Can Mosiria pay my rent, my bills? So ukiniona na dinywa live, let my business be. It's none of your business.
Hey, hey. Si Mosiria anasema Cindy ashikwe. Mosiria anasema Cindy ashikwe ati alifanya didi tendo la ndoa kwa live. Eh? Hey, lakini nikuulize we Mosiria, Mosiria si Mkamba pia ulimsupport na alifanya the same same thing Cindy amefanya. Wewe watanga double standards. Mimi kenye nanichukianga na wewe Mosiria ni kuwa na double standards. We unakashifu mmoja ukisema ni uchungu na wewe mwingine ulimcelebrate.
Hata siwezi kukutaka Mkisii, Wakisii na hiyo accent yenyu. Wanyupunda. Unitoe kwa mdomo, nikome, nikome Mosiria. Hati atanishika. Hey, mi Cynthia. Cynthia mi utanishika. Hadi nilishinda Ruto. Nilishinda Ruto kukunishika, sasa we ni nani? Si nilipelekwa Citizen ama umkuwa? Amkuwepo nikiwa Citizen nikisema kuma ni mia nyonga. Nachukua cucumber na ingiza. Mosiria sasa enda kwa Citizen TV. Usha trend mpaka Citizen. Mi kutrend sija trend hivi hivi. Mi nilitrend mpaka kwa TV. Watu wananiona hivi. Msidhani ati nilitrend tu hapa bure. I trend even in Citizen mpaka au Lulu Hassan na bwanake wananijua mi ni nani. Usidhani unaniona hapa TikTok na hizi tabia zangu, na wamenishinda kushika mpaka yu siku wali close TikTok. I made TikTok Kenya to be closed. I was the one. Karibu hii TikTok Kenya ifungwe. Mimi Cindy ama mjui, let me brag now. I have changed my life to Christ. Ukiniona nimeandika Cindy Reborn, nimetoka mbali. Mimi Ayugi nilikuwa kwa TV mpaka nikapostiwa YouTube. Ati TikTok Kenya is being closed because of me. Hiyo waka, ni ukweli Stella, ulikuwa hiyo nyakati. Hiyo 2023 wakasema hii TikTok Kenya to, we are closing TikTok Kenya because nilikuwa naingia live uchi. Cheryl huyo Mosiria alikuwa na kudress address unamwacha. Mimi nao nitamkanyaga nitole mkundu atoe mkundu yake huko. Mi siku nini hapa TikTok mimi ni queen. Ukiona Cynthia Yugi, mimi ni queen of TikTok. Sikuja kuniambia ati utanishika, utashika nani? Nilipelekwa mpaka parliament. My case was in parliament. Usione niko na followers hapa, unadhani hizi followers nimeokota tu hivi. Mimi ni more fire. Nilitrend mpaka parliament wakidiscuss me. They was discussing me, Cindy Reborn. Mpaka wanasema TikTok, ukiingia tu live hata ukidance kidogo TikTok live inaclosiwa. But nilisema president, I have changed. Mpaka nimeandika Cindy Reborn. Eh? Wacha ni block huyu. Umbwa ni kumamamako nonsense. Confirm. Go to hell. Timosiri anasema mi unaweza nishika kweli? Kuja hapa kwa mlango yangu naoma polisi. Nitakupatia tu mkundu nitombe ndio niweke kwa Land Cruiser.
Wakenya na wasalimu wa mjambo. Leo nataka nizungumzie jambo ambalo Limekuwa likifanyika sasa, people are taking advantage, imekuwa hadharani na kwa society is against our morals. Juzi nimekuwa tag na video nashindwa nini inaendelea. Kumbe kuna msichana ambaye anajiita Cindy. Ukimwangalia kwenye mtandao anakaa ni mtu ako na adabu. Ukiangalia anakaa ni mtu ako na adabu. Msichana mwenyewe ni mweupe, ni mama mzima, ni mama ya mtu, lakini kumbe akili sijui alipeleka wapi. Unawezaje fanya ngono kwenye live TikTok? Digital platform should be respected. Juzi Sherry Gabriela amefanya tendo kama hilo, akachukua video akaweka kwenye mtandao and no action was taken. Mwingine ni Baha wa Machachari, sijui anaitwa Taylor nani, alifanya video akijirekodi akiwa uji wa mnyama, akiwa anajingisha vidole kwenye tundu la takataka na kuna action imekuwa taken. Kores, huyo ni mwingine pia, yeye video imetokea, alikuwa anatembea kama mwanamke, akivaa kama mwanamke, kumbe yeye kweli ni mwanaume mwanamke. Video imetokea kwenye mtandao, wana share for clout, to gain publicity, to trend, to gain followers. I don't know what for. Sasa ukiangalia mwanamke kama huyu anajiita Cindy Ripon ATF, sijui kama ni ATF au ile engine. Mwanamke mzima na akili zake, how do you go on live TikTok where even your own son, your own children are watching? Mtoto wake labda alikuwa live hiyo usiku akaingia. Mnaingia aje mtu mzima kama huyu, anakaa mama mzee huyu, mtu na akili zake, unajirecord live? Mtu kama huyu anafaa ashikwe, apelekwe kotini, afungiwe all the social media platform because our law doesn't allow that to happen. That's misuse of the computer gadgets. Eh? You see, hata sheria ukiangalia, the law is very clear. The law states very clear that, jani wasomee, the Constitution of Kenya under Article 33, Section 3 provides that every person exercising the rights to freedom of expression shall respect the rights and reputations of others. Additionally, the Computer Misuse and Cybercrime Act 2018 provides a legal framework for addressing misuse of digital platforms, including unlawful publication or sharing of harmful content. The Children Act 2022 also places a responsibility on society to protect children from exposure to harmful material and exploitation. Now what she's doing, she's exposing her children to content that they shouldn't be seeing. TikTok is meant to bring people together to socialize, to educate, to create awareness, to network, not a pornography platform. So this woman needs to be arrested and be taken to jail. Actually, she doesn't belong in the society. What she's doing, it clearly shows that this someone who has either a mental health problem who should be taken to a rehab. And the best rehab to be is a prison. Prison is not only a place for correction, it's a rehab to rehabilitate such kind of people. Same should happen to Gabriel, Sherry Gabriela, Baha, Kores, and many others. I even ask a question, why do we have some international citizens in our country recording our daughters without their consent and sharing their content to social media, no actions being taken? Today, I'm going to do a letter to the Director Communications Authority of Kenya, rafiki yangu David Mugonyi, requesting that he do thorough investigation and bring down these social accounts for these people. Let them be completely banned from social media, from TikTok, from Facebook, from Instagram, so that others can learn. If this is not going to be done, then we are continuing to reduce our platforms to pornography sites. We have children who go to this social media platform to learn.
We have our daughters who are growing. What kind of influence and their sons are getting from these media platforms? If we don't talk about this, nobody will talk about it. Hii ni mchezo bana, hatuwezi nyamaza. Watu wakifanya social media imekuwa pornography sites. And this should also go to the leaders in parliament. The law is there. Why can't you question the implementers? Whoever that is tasked to implement this law, what are they doing? They are sleeping on their work. Personally, I'm going to write to the Communications Authority of Kenya Director, request that he do that thorough investigation and bring down these media platforms, especially the owners of those platforms. They be banned completely from even opening another account. All their accounts be suspended, be pulled down, so that they learn and they be a lesson to others. Kwa sababu inakuwa ni uchungu sana kuona vitu ambazo hatufai kuona. Watu wamenitag, and if I don't act, it means I'm also supporting this. Some now end up pretending that they were intentionally recorded. This is not intentional recording. This is not an intentional recording. This is someone who went on media. Eh? Unasikia hii? Huyu ni mtu ako live. Eh? Live. Eh? Eh? This is media. Media platform ujinga hii. Eh? What is this? Eh? Na watu tu wanafollow hapo wajinga. 13,000 people watching this kind of content on social media. And we keep quiet as a government. Then what's our work? And they live in Nairobi. When they pollute the digital platform from Nairobi, post this content, it affects the entire country. Nairobi is Kenya. Anything that is done in Nairobi, it influences what's done in the villages of Kenya. And I think a time has come we need to protect the society. I always talk about these things, watu wanasema Mosiria ni clout chaser, ni content creator. But my work is to engage the citizens. Citizen engagement, I have to tell the citizens what they should know. Why do we have to keep quiet while we are losing our society? All these people belong in jail. And I repeat, they belong in jail so that they be rehabilitated there. And I'm going to follow up with the Director of Communications. I'm going to do a letter to him and share on the media platform, because His Excellency the Governor of Nairobi County, Mheshimiwa Sakaja, promised a city of order, dignity, hope and opportunities, not in a physical space. Here what we are seeing, even in the digital space, there has to be order, there has to be dignity, there has to be, eh? We have to provide a space that can provide opportunities, not pornography sites. We cannot have a country that is now running to dogs and cats and donkeys who operate like there's no law in this country, and we keep quiet. What are we raising as a society? Are we raising pornography actors? Are we raising adult content actors? We have people like Alicia Kanini sharing such contents openly, and the people are just celebrating. The other day I saw some people saying that Mosiria has been exposing these people and talking of taking action against them. They are feared sharing such content to continue entertaining them and uniting them. That's nonsense. What is uniting you? You celebrate when someone is becoming a dog, becoming a cat. Even a cat is more disciplined because you will not see a cat peeing hell all over. A cat is more disciplined than Sherry Gabriela, than Bahati, than this Cindy Reborn ATF oil, huh? Than this Kores. A cat is more mature, huh? More responsible than these people. In fact, even the dog is more mature. They cannot be compared. Huh? What society are we raising? Elected leaders, why are you quiet? Why are you keeping quiet when we are losing a society? Assuming you are not seeing this digital space being polluted, or you like what you are seeing there, or you are being entertained also and you want it to continue. You have children. Very soon your children will be recording this. Will you be happy? These people will have their children.
Will their children be happy to see this kind of content? This woman, mature woman who appear to have brain, but the cat is more smart and clever and brainy than her. Huh? Huyu anajiita Cindy. Hata paka ni mwelevu kumliko, inamshinda akili. Yaani hata paka imeshinda watu akili. Paka ikitaka hata kuenda haja ndogo, ikitaka kufanya tendo la ndoa inajificha. Hautaipata paka ikifanya tendo la ndoa, hautaipata paka ikienda haja ndogo haja kubwa inajificha. Binadamu hapa mko na akili, umezaliwa mko na akili, umesoma, lakini kumbe akili yenu paka inawashinda. Mnajirekodi mkiwa live on TikTok mkifanya tendo la ndoa. Adult content, acting pornography live on media. What kind of society are we raising? Mtu unafungua online uko na watoto wako, mkiangalia TikTok watoto wanaanza kusikia sauti mbaya mbaya. Hapana, Mr. President, I think we are losing this country. We are leaving every person to operate as if the law is not in existence, as if this country is not governed by the rule of law. Very soon we are going to be ungovernable if we continue keeping quiet. Huh? Mchungu sana. You know, I feel very bad when I see this kind of things happening in the society and people are quiet. Anyway, yangu imeongea, I'm going to raise it up and action must be taken.
Nini mbaya mami?
Hakuna. What's up?
Watakuja kuniandikia andikia hapa sijui nini mbaya.
Kuna kitu mbaya kweli?
Ah, Midusa.
Aje chairman,
Uko Zara?
niko fiti, how are you?
Everything sisi nimeona Mosiria amenitest hapa niandikia. Ameniambia I normally see you with Cindy. Can you talk to her to stop mention my name in a bad way?
Uko na nambake?
Yeah.
Mwambie yeye ndiye alinianza vita. Mind business yake.
Amenitumia I normally see you with Cindy.
Ebu ni nini? Ebu ni forwardie.
Wacha tukufuatilie namba yake muongee naye.
Mosiria, si umeanza vita? Ni mbaya, ni mbaya.
Ah? So amesema hana mambo mingi, amesema ni yeye. Umesikia usidi, umesikia boss amepaka mkorogo hata amejifunika. Lakini si, nikuulize
Ah, na wewe unajua huyu ni lawyer wangu, so nitamcharaza aje?
nikuulize Cindy, sijakuuliza kwa ubaya. Do you know that hata nyakwa rahisi vaa open shoes? Mbona mtu ndio na mtu afanye kitu hawezi ala. Hebu nikuulize Medusa. Sometimes I really come to wonder, ask my question sometimes. Mbona upake mkorogo mpaka hauko comfortable kutembea, umejifunika kila mahali mpaka open shoes huwezi vaa hivi. Hii knuckles hizi umevaa ma ring ring ndio ifunike. So why do you have to do that? Why?
Ah, niko na chai ingine hapa. Acha kuje. Boscan Loyana, Boscan Loyana, Boscan Loyana, Mayalo Buchena. Hii mapenzi yote nimekupea Boscan, unakuja Kenya bila kuniona.
Sindi kuna wazimu wengi sana we. Ikiwa ndo mnaleta chai na sijaonekana, je, ingekuwa nimeonekana ingekuwaje?
Ah, wachana hao.
Anyway, lete habari.
Excuse me.
Smile anataka kujiua juu ya mapenzi.
Kujiua pia hawezi kujiua. Kwani anajiua sasa? Aachie nani samaki na ugali?
Ameambia watu ati option yenye imebaki tu ni kujiua.
Kuna kitu ambacho kiko hapa. Smile, ipo siku utapata shida, utashindwa kupata msaada. Narudia tena, haya maisha yapo hivi. Kuna muda wa kulalamika shida na muda unatakiwa uwe serious na mambo. Ipo siku utahitaji msaada, at end of the day watu watafikiria ni yale ambayo ukionyesha every single time. Jambo la kwanza, kitu ambacho kinafanyika ni kitu uliwahi kukifanya before ukiwa na ule demu wa mwanzo ambaye sitaki kumtaja jina because he don't want it. Kwa sababu ule demu wa mwanzo ulikuwa naye kwa Obi na end of the day Obinna akawa kama ndo anamkatia na vitu vingine kwa drama, lakini ilikuwa ni michezo. You know exactly what I mean. And this time around you have a new girlfriend. At the end of the day, yeye amekuja kwa njia kusema yeye ni bikira, sio namna gani na vitu vingine. Jana ikiwa mzazi wake anajua demu mna date, mwisho wa siku kitu gani kinamfanya demu asikukisi mbele za watu yani? So it means hapo kwa mtu mwenye akili timamu utaelewa ni kitu gani kinaendelea yani. Na jambo lingine yani, usiyoambia watu unataka kujiua. Ulimi na mawazo na mindset unaweza ukafanya kama mchezo, but at end of the day hujui ni nani anasikiliza, ni nani anaona. Vitu vinatengenezwa. Chochote ambacho unakitamka kwa ulimi au kwenye ubongo, end of the day mambo yanajirudia the same. So vitu vingine unaachaga mambo yana, kila kitu kina wakati wake, and you have a good platform. You don't have to do those things ambazo unafanya right now. Mwisho wa siku itakudharaulisha for no reason. Na mwisho wa siku na wewe Cindy, kuna biashara za haramu unafanya sana. Mwisho wa siku lazima nikueleze reality, kwa sababu umekuja umesema kwamba Prince ni rafiki yako, which is ni poa. Prince sio mtu mbaya. Mi nikimuona kitu kinachomharibia mambo ni hayo mambo yao ambayo anayafanya. But wewe katika mambo yote ambayo yanaendelea, Cindy, you know exactly what's going on. Unajua kila kitu. Funga mdomo wako. Unajua kila kitu. Unajua mchezo wote ambao unaendelea.
Mimi
Wewe ambaye nazungumza na wewe, unajua mchezo wote ambao unaendelea hapa. Na ndio maana before nani Prince aingie alikupigia simu. Bisha ni bisha. Bisha.
nilikuwa na grow host akanipigia ati niangalie page yake is going through a lot ya wa lawyer.
Tuendelee. Tuendelee.
Lawyer, mi sijawahi kukuficha.
Sasa ukisema page yake, sasa akikwambia page yake ana go through a lot, acha kujificha, rudi kwa kamera.
Sijawahi.
So it means hapa kuna kitu ambacho kipo yani. Prince kwa kauli yake nilikuwa na wazoom, amesema kwamba mwanzoni walikuja wamama akawatoroka, lakini kwa sasa hivi anawataka. Na mwisho wa siku amekutafuta wewe. Na wewe mwisho wa siku unaingia kwa WhatsApp kusema kwamba kuna wamama wamejazana kwa WhatsApp ambao wanampigania. Huoni
Saa hii ndio wananitumia wenye niko na namba yao.
Which is ni biashara ambayo unaifanya mwisho wa siku tunakuzoea, sisi tunakujua exactly upande wa
Mi nafanya biashara ya wamama.
hiyo ni biashara unafanya.
Mbona sijapeana hao wamama? Mimi.
Utapeana, ni swala la muda tu. Kwa upande wa Prince, at end of the day Prince, you una good platform, una followers wengi, you can do better, sio kwa ubaya. Haunaga mambo ya hapa na pale, you can do better for sure, for sure, wallahi billahi. Sasa imagine demu na huyu demu ndo amekuja kuharibu zaidi kukuambia eti mimi ni bikira kwa wakati huu, saa huu wa 2026 bikira unampata wapi? Labda wewe Bikira Maria. Udeti mwanamke miezi 8 eti uko naye eti Bikira Maria. Aheri ya mali safi ambayo alikuwa anaishi na mwanamke, end of the day miezi 2 ampatie utamu, hasira zake zote anatuletea sisi kwa platform. Na hapo ndo alipoharibu mambo. Na Cindy alipoharibu zaidi, anajiuliza eti mlikuwa mnasoma Biblia au kwa kipindi chote hicho yani. Mi kwenye mambo yote ambayo mmefanya ni neno la kusema kwamba unataka kujiua na unajua kabisa unachokifanya sio kizuri. Yani unajua exactly what's going on. Na huyu demu yuko kwa hii platform anasikiliza. Sio kizuri. Kauli ya kujiua achana nayo. Usiitamke. Ulimi unaumba. Ulimi unasababisha Amerika na Russia havielewani. Havijakutana lakini president anaongea hichi na anaongea hichi, wanapigana because ya ulimi yani. Kifo ni safari isiyorudi tena. Medusa na wewe pia. Medusa pia tumechoka. Tulikuwa tumekuona mtu wa maana sana na wewe pia umeharibu. Haiwezekani mimi natumiwa video unanusa chupi kwa platform. Unairambaramba, unainusanusa. Nikajiuliza engineer, what's going on? Engineer, what happened? Najiuliza nashtuka. Unajua nimekuona wewe ni mpole, unajitambua. Sasa mbona sasa unanusa chupi mbele za watu? Au labda Cindy ndo ameamua kukuingiza kwenye hizo brand. Unajua hii ni brand ambassador. Sasa tutasema vipi? Nani alikutuma? Nani alimtuma nani Tony?
Hey, jitetee, mimi hiyo sitaki kujua. Ulilewa. I was sleeping. I was sleeping, oh. Nilikuambia unuse suruali.
Na ilikuwa ni na sio kwa live yako.
Hello.
Na hii suruali ni ya nani na Tony anajua.
Hey, I'm talking to you.
Mpaka anatoa ulimi kama nyoka mjane.
Mi nilikuambia unuse.
Nilisema hii kitu nitatroliwa na ni mimi ndio wataniingiza ndani, hakuna kitu ingine. I regret it.
Una regret kitu gani na pombe mlikunywa wote?
Mi nililala, mi nikikunywa na lalanga. Siingiangi live juu najua naweza choma.
Engineer. Unajua sasa hivi nimesikia jina nikashtuka mahali eti engineer wa chupi. Nikasema mnazungumzia nani? Eti Medusa. Nikasema amefanya kitu gani? Nikatumia evidence. Unanusa chupi, unailambalamba chupi ambayo imekuwa ya pink, imekuwa white because ya kutumika. Cindy, na utaacha kuvaa chupi ambazo zimezeeka kiasi hicho. At least
Chupi yangu ni safi, koma.
hapana.
Koma.
Tazama hiyo video vizuri. Hiyo chupi ni ya kizamani.
Koma wewe lawyer. Chupi yangu ilikuwa inanukia hadi alisema inanuka tamu.
Ah. Sasa hizi tabia amezitoa wapi engineer? Kama sio kwako.
Si ujibu swali. Mi nishainusa box ya mtu live.
Engineer, hilo nalo. Medusa, Tony Yawa, ulipata wapi hizi mambo?
Boscan,
Ndiyo.
that was a mistake and it won't repeat itself. Ni after ya kukunywa too much. I consumed too much that day.
Na kitu kingine, najua wewe ni utakuwa mtu baadaye, nafikiri muda bado, lakini utahitaji familia kwenye maisha. Ukiwa na huyo Cindy, labda mtakuwa wote au mtaachana. Cindy pia kitendo cha kutombana live tumechoka. Hicho kitendo mwachie Mkamba na Chichi kwa sababu tabia zao zinaeleweka. Cindy, every single time huwa nakueleza kwamba una familia inakutegemea na familia yako ni mtoto wako. Kesho kutwa utaingia sekondari, watakuja kubuli mtoto wako kupitia machafu ambayo unayafanya hapa. Can you imagine mtoto ako shule, ako boarding, analetwa video mama yake akidinywa live. Ni lazima nikwambie reality. Unasikia mtoto amejiua for no reason because of you. Ukijua unachekesha watu lakini mwisho wa siku unajiharibia wewe. Badilika. Haukuwa na tabia za kudinyana live. Hukuwa nazo Cindy, sijui zimetoka wapi. Medusa, kama ndo umekuja nazo, achana nazo.
Namwambia ni AI.
AI tena.
Yeah.
Msirudie. Mna mtoto na wategemea huko mbeleni bwana. Na anaangalia na shuhudia kila kukicha. Napenda Cindy upende kuambia ukweli, hiyo najua. But najua kimoyomoyo nachokuambia that's reality. Na Medusa pia na wewe. Haukuona kabisa kuna mtoto ndani ya nyumba mpaka mnatombana maji yanamwagia kiasi hicho.
Yawa ni kwake, si hatukutombana kwangu. Ako na kwake, hana mtu kwake, ni mimi na yeye lawyer.
Ni kwake, lakini video iko kwa mtandao ambao ni public.
Msikuje hapa kuni advice. Heri ucheke tu.
Hakuna na iko advice. Mtu anakupa reality kama anakuambia ni ukweli.
Advice nayo moderator, ukiona mtu anani advice hapo, una mute.
Ili iweje? Ukweli unauma, si najua unajua ninachokuambia.
Ukweli gani? Mi I don't care. Mi hadi naweza kupigia kuma yangu picha nikutumie. Gwagwa bule liend guok kitieko ni mbele.
Engineer, umesikia maneno hayo?
Ushaona umbwa akikufa wanamzika ushaona umbwa wakicheza ngoma kwa matanga ya umbwa?
Wanachezaje?
Koro hiyo msemo huwezi elewa lawyer.
Ongea nitaelewa.
Gwagwa bule liend guok owada.
Goko mwenyewe. Orundu go.
Oh God.
Prince, hopefully umenielewa.
Yeah.
Una content nzuri sana. Mimi napitiaga hapo kuchungulia. You have a good content. And unaweza ukafika mbali, ni Mungu tu akusimamie zaidi yani. Hivi vitu vingine vitakuletea mashida na matatizo baadaye. Ukipata shida kweli kweli, watu watashindwa kujitokeza kusaidia wakijua kwamba ni michezo ile ya kawaida. Na Cindy tushamzoea ndo huyu hapa. Na Cindy kazi yake hapa kwa platform anaruhusiwa kulia tu. Kitendo cha kudinyana live pia umemwibia Chichi. Wachia Mkamba. Kwa sasa hivi hakuna tofauti ya Mkamba na Medusa.
Because kitendo ambacho umekifanya kimetushtua sisi wote. Kasarani Police Station wananiuliza ni kitu gani kinaendelea. Mimi nimebidi nidanganye niseme sio nyinyi, kwa sababu sura zenu hazionekani. Mpaka Mosiria anaingilia katikati. Cindy is too much oh. Badilika. Na we punguza pombe. Hii mambo ya minusa minusa si kunusa nusa, wacha. Kama umeanza kunusa chupi, kesho utanusa choo. Cindy akikojoa mahali au kinyambo na takunusa. Haya, Cindy sema, chukua mic.
Mi niko tu na advice ya Smile, naweza mwambia ajitie roho. Ya, asijue juu ya atapata tu the right person.
Smile hajaachana mpenzi wake na kuachana bado. Ndio kwanza amepatana juzi. Hata kama akili yako iko hapo, akili yako kama senyenge inakutuma kwamba wameachana, sikuelewi kwanza yani. Itajifunge roho. Roho gani? Roho si yako nayo?
Sasa si alikuwa analia lawyer mpaka machozi inatoka.
Kwani wewe si unaliaga ndoo mbili za machozi na hakuna aliyekupiga? Cindy, wewe si unaliaga hapa tukiangalia ndoo mbili za machozi dakika 0 na hakuna aliyekugusa. Kitu gani cha ajabu kumuona Prince analia? Haya. Naona muongee na nyinyi ndio mmeniita. Sasa itakuwaje?
Mi sijieleze wada, mi nimekuletea lawyer wangu.
Prince anaelewa.
Uambie lawyer kitu nataka.
Prince hawezi kujieleza kwa sababu anajua exactly what I mean.
Mi nimenyamaza tu kwa sababu sielewi ni nini inaendelea juu story zenye mimi nilikuwa nazo zilikuwa tofauti sana na yenye inaongelelewa hapa, na ni kawaida, nimezoea na watu kuelewa kivingine, na story mingi zenye zina happeningi watu wengi huwa wanasema ni kama tunatafuta clout ama kuna something yenye tunataka kufanya ama nini na nini, of which ningepata tu msee mwenye anajua the real story ingekuwa best, lakini all in all kila kitu itakuwa tu sawa, kila kitu itakuwa tu sawa.
Na kesho na kesho kutwa mtakuwa na demu wako. Na unakumbuka last time ulionekana kwenye video watu DCI wamekuvamia, but what witches hawakuonekana, ulikuwa live stream. Ikaonekana kuna watu wamekuvamia ghafla binvu. Unajua hiyo story tulifuatilia mwanzo mwisho mpaka hatujui mwafaka, hatujui what happened. Niliamua kupigia vituo vya polisi vya Nairobi vyote nikifuatilia story yako, wakiniambia there's nothing, hakuna kitu kama hicho yani. Ilinistua sana. Sasa angalia na kitu ambacho demu wako amefanya leo Instagram huko. Ameenda kufanya the same ambacho ule demu wako wa zamani alifanya na Obina alifanya hapa TikTok, yeye ameenda kuifanya Instagram. So ni mambo ambayo yanajirudia every single time, ambayo yako the same. Mimi sikujudge but nakwambia reality.
Hivyo ndivyo labda unafikiria.
Haya. Minusa, na wewe ongea sasa. Ati Minusa, mbona mmemuita Minusa lakini?
Medusa na Kijaluo ni engineer.
Minusa.
Laya, mi nimekusikia na I have a tendency of absorbing advice. So nimeabsorb whatever you said. I've taken them all positive. That's all I can say.
Na Cindy kudinyana live.
We still have more to come.
Ala.
Stay tuned.
That marks the end of it.
Sasa kati ya nyinyi wawili anamcontrol mwenzake between Medusa na Cindy. Mbona siwaelewi? Huyu unasema ni mwisho, mwingine anakuambia mambo yanazidi kuwa moto, kuna mengi yanakuja.
Labda mengi yanakuja lakini now not.
The ones that have been
Anyway,
claiming.
ni sawa. But Mosiria anawatafuta.
Mosiria nao ni nani? Si atakuja hapa nimpe kinembe. Mosiria atampea kinembe atulie, amind business yake. Ndio anajaribu kunitaka na ananitaka with bad way.
Kwaherini, kwaherini guys. I'm very very sorry. Too much information. Kwaherini.
Nani?
Sijui kama atajoin. Hey, Brian, I'm sorry. I'm sorry, Smile.
Na huyu ni nani?
Ujui Smile Prince?
Huyu ni yule alikuwa na nini? Ah, yule hana kitu, yule drop huyu. Huyu si aliacha na yule demu ya pili.
Nani ana kitu? Eh, ndio nimeona.
Ukiachwa achwa, ukiachwa acha wewe ndio ukasoro. Mwanaume unanyoa kipara, kili ni nywele. Ukinyoa kipara hivyo utapata eh? Unashinda kuachwa achwa aje wewe? Si hata wewe uache.
Eh, ni hawa.
Eh? Unashinda kuachwa achwa wewe aje? Hauna pesa?
Haki tunacheka na mtu amekuwa heartbroken jamani.
Broken gani? This guy has been anaachwa kila wakati. We, Smile Prince, what's happened? Ni Munyanduzi haiko perfect ama shida ni nini? But lakini si ni umwambie ukweli, atafute class yake, atafute watu kama Mafla. Cause wale wasichana wana date ni wasichana wa nini ya high class. That's the problem.
Expensive.
Umoja wasichana wakisaingia kwa hii app. Hao wasichana wakisaingia kwa hii app wanapata vinyongi kama kina sijui gavana Mchina au ndio gavana vinyongi. Big Daddy nayo usiseme, Big Daddy ananyongeza wa mafala. Kama Queen A. Nani Smith, pole mazee, pole. But next time unataka kuwa unataka guy ameumia.
Ameumia mpaka amenyoa kipara na venye alikuwa na smile haki. Wachana na mapenzi. Just nini?
Mimi naona this guy adate class yake.
Haki amenipigia simu akilia. Si ni rafiki yangu.
Ah.
Eh.
Mapenzi ni tamu, usiache. Shikilia tu bro, ukivunjwa rudi tu soko utapata mwingine.
Rudi soko. Hata Cindy ako single size. Oh, Cindy hayuko single. Oh, pole.
I'm not going with you.
Nani Smith, pole, by the way, I was joking. Smith, what happened mazee? Shida inatokea wapi?
Haki aliniambia hiyo maneno. Haki nimefeel bad. Nimefeel bad about Unaona?
Do you know there's something
Tuingie mboka kama una pesa, uko na followers wengi.
Cindy, there's something wrong with those women.
Haki, eh.
Mwanamke, wacha nikwambie Smith one thing. Mwanamke atakuwe mzuri kwake aje. Kama anataka kukuacha ataleta excuse ndio ufanye ndio semekana wewe ni mbaya.
Yeah.
Ataleta excuse ndio semekana hata saa hii akuja ongea, society will back up them. So jifunze kugonga raba, boom. Usikae na mapenzi. Jifunze kupiga mtu kuni, una kesho una kwingine, kesho kuna ingine.
Badala ya kulialia ingia mboka. Haki.
Ya ingia mboka.
Smile.
Si ni mfundishe mboka tuchape mboka mazee.
Haki. Haki na kuna followers wengi na ni content mzuri.
Na alafu do you know how wasichana hao ndio wanapea content?
Na venye aliumia juzi karibu akufe.
Kama yule mfupi kama mafia mwisho anaitwa nani? Yule si huyu ndiye alimbuild.
By the way, huyu ndiye alimbuild alimtoa from zero but oh God, I don't want to talk about it.
Yule ndiye alimbuild, alienda kuchu nini? Alienda kuishi kwa nini?
Hi Mel.
Alienda kuishi kwa mansion zingine. Umoja kwaja nikwambie Cindy, usione mtu ako na mansion. Kuna wenye unaishi wanalipa kama 20,000 ama wa 1500 15,000, lakini barabara hata gari ifiki.
But ona Wakenya walimfanyia maneno huyo keke we walibana kaunti yake, si alikuwa na 3 million followers
Ah. Ah. Lakini wanani Smith, wacha kuweka watu on ring light. Usaweka kwa ring light sasa patana vinyongi wanaendaga. Cindy anawekaga hawa sana ring light kwa nini? Anapatana na vinyongi.
kwa limelight anawaleta limelight.
Kwa inataka limelight. Akishapatana wao kwa limelight anapata kinyongi. La wacha kwa hao watu wanapenda kama huyu apatagi wademu wazuri.
Guys, mtumie hata Smile maua maua jamani.
Aya, Cindy umwambie atafute wasichana walevi. Mlevi mafie tu.
Wamafie tu, tafuta fie tu.
Usiende ama innocent ama innocent atakuletea kaswende.
Tafuta, wacha nikwambie, let me tell you, wacha nimsengenye Zuka na nasikia.
Tafuta hata long distance sasa kama hii imeshindikana Smile.
Ngoja Cindy, Cindy wacha nisengenye. Cindy wacha nisengenye. Si umeona Cindy, umeona hao walevi ndio unachukua unaosha. Alikuwa mtu wa party. Unakuwa tu mkali. Ule wangu pia alikuwa mtu wa party, unakuwa tu mkali. Unaweka straight. Yeye akukupenda. Lakini sasa wewe ukikuwa mpole, alafu beauty. Hawa sana warembo wa very, wacha nikwambie, let me tell you smooth. Hawa sana warembo unakaa nao na utada. Cause we
Wenye wanataka Smile jamani, mtumie hata marosa. Akimia amenicall. Niko na namba yake.
Atafute wa mama. Itabidi atafute wa mama sasa.
Alikuwa na stress. Alikuwa na stress. Sasa tutadu. Akishaachwa tutadu.
Pole brother.
Hakuna kitu tutafanya. Tutamtafutia tu mtu lakini si Mkenya. Akuwe hata US, Canada huko.
Lakini pia kuamini hao watu ni ngumu. Mweza kuwa wana cloud.
Mpaka mwanaume aliye live.
Guy, hebu ngoja, wacha nimuongelee.
Huoni akilia?
Simu alikufanyia nini unalia hivyo? Alafu acha nikwambie, hao
Alikataa kumkiss.
watu wanamwacha at the last minute, the last minute. Eh? Wanamwacha at the last sometimes kwa sympathy, wacha sympathy apate wa mama, sympathy man Meru. Sasa wewe ufungue tu live ukupate sympathy umbwa hii. Unakuja kuniambia wanani sympathy hapa? Wacha nikwambie, men don't talk.
Haki mimi ona ukilia hivi nini? Ukilia hivi live, ex anasikianga vizuri.
Yeah, be strong. Mimi sahi hata ningekuwa ka club na dance.
Unapata. Ukilia hivi ex anasikianga vizuri sana.
Umeona ule keke? I Snow White. Pole bro. Pole. Nani? Smith usijali. That's our life. Alafu nani? Umeona nani amekaa na nani? Yule Miss I sama Miss. Wale marafiki wako wanaitwa nani? Cindy.
Mgani?
Wale walikujana na gari imekaa chakla kwa matanga ya utuma inaitwa nani? Nani huyu anasemaga, huyu anakuwa ni sauti ndogo. Miss L, sijui Miss L, sijui Miss. Huyo pia umejua huyo nani amekubali kunyonga? Bwana amekubali anyongeshe ndio maana wanaishi. Umejua huyu bwana anaonekana ako strict, huyo Smith.
Guys ni nani?
Unaelewa?
Prince Chala.
Ya Prince Chala
Oh, na Misela.
na Misela. Amu kuona kwamba wakiwa na Wahindi huko wa Indian. He, nani Cindy? Wacha nikwambie. Ongothi influencers te Ongothi. Amedinywa na influencer juzi nimeona amefanya harusi na Muhindi. Muhindi yenyewe nywele imeisha kwa kichwa.
Hiyo ndio life wada tutadu.
Hey, kamedinywa na influencers zote. Juzi nimeona anafanya nini ati Wahindi, ati Muhindi pia amekaa Muhindi yenyewe mzee, nywele imeisha kwa kichwa. Hata sijui mwambia yule naye andike will mapema. Cause we vile kuna naye nilienda ule wanaume na dance. Andike will mapema anyway. Prince Chala.
Huyu ni beshte yangu.
Eh?
Huyu ni beshte yangu unacharaza.
Dong kata nyako ni ng'ani onyame, owadgi nyako ni. Owadgi jaodi onyame.
Wada.
Guys, me I'm going through a lot manze. Mi sijui hata sijielewi kabisa. I don't even know.
Simon, tuko na watu wengi sana hapa. You can express yourself. You don't know who can help you.
Express yourself.
Just try to express yourself.
Watu wanakusikia. Mtu atafeel tu pain yako.
Yeah, ulikuwa unatandikwa.
For real, mnaweza dhani ni joke sama nini, but for me I'm going through a lot and the decision that I'm going to make mtakuja mnihurumie baadaye, lakini for real,
No, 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 don't make any bad decision.
yani.
Because of love.
Ah, umejua decision yako.
Ui, love.
Decision unaweza make tu, lakini sasa
Smile, wacha nikupee saa hii nikupee nini? Smile, mimi mapenzi imenifanya venye imekufanya. Smile mpaka nilinunua mabati. Smile, ushainunua mabati kwa mwanamke.
Don't cry bro.
Smile, sina mwambia nilinunua mpaka mapenzi ilinichafua, but I still strong.
Analia kweli. Cindy, hebu ngoja Cindy.
Cindy.
Unalia, una nini?
Bro, what's going on? Kumbe hii ni serious.
Imagine juu ya love forwards.
Ni nini huyu dem amefanya nini?
Na nakwambia sasa hata nikiona mwanaume anadinyana hivi siwezi feel vibaya. Ama ako bado ako 24 years.
Smile. Huyu dem amefanya nini? Ametoroka tu kwa nyumba ama shida ni nini? So just open up.
Yeah, sinipate mwanaume anaweza nililia hivi na niko na haria.
Cindy, hebu acha, hiyo sio jokes, sio jokes.
Nipate tu mtu ananitolea machozi.
Cindy, Cindy, hebu ngoja.
Naweza.
Smile, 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 ni nini mbaya bro? But you have a friend you can talk with your friend, alafu unaishi kwa nyumba peke yako, si utajiua.
Mi ni hiyo tu imebaki, sina option nyingine.
Juu ya mapenzi.
That is the least you should do.
Don't try.
Usijai fikiria kufanya kitu kama hiyo. Don't you ever do it.
Don't try to kill yourself because of love. You will get a beautiful girl.
Don't just ever.
Mimi my ex alikuwa Mombasa, aliniambia sina mbele wala nyuma, akianza kudate boss yake. Mimi nilimwachia Mungu. Sasa anateseka kama shit. Job iliisha, kila kitu ikaisha. So nataka kuambia bro, just arrange yourself.
Hebu ulize Smile ako na miaka ngapi?
Huyu ni babu, huyu miaka imeenda. Sitaki kunini. Ame 30 die ame
Smile umefika 30. Sasa hujafika hata 30. Uko na baby mama?
Utapata demu mwingine tu mpoa bro. Relax. Mapenzi saa zingine hukuanga hivyo.
Mi the time nilikuwa na break up time ya kwanza, hata nilikuwa nime wasee wengi wa mama manini, but I just wanted love, sikutaka ati story za wamama. Nilikuwa nikikataa hiyo story yote, and I thought the time yenye nitapata mpenzi nitasettle. Mimi nataka tu kusettle, kutulia, but kila msee mwenye jaribu kusettle na yeye, such things happens bila mi kuexpect.
Oh, nani? Okay, Smile, umejua huwezi kuwa unaachwa hata kama one year haijaisha. So just sit down and don't move along faster. Take your time. I remember me nikiachwa nil take my time by the way. Take your time bro. Don't rush into those things. Those women are very motherfuckers. Why are you rushing to those things? Hiyo ndio kitu inakuumiza. Rising on those another, rushing to a new relationship to prove a point is not good. So unapata those ladies wanakutumia, wanakapata mileage kwa hii app, wanapata wanaume wazao wanyongesha, wanatoka. Umejua, najua atakuja hapa kufunguka, maybe atakuja hapa kufunguka and think people will back up here. So wacha nikwambie bro, don't hata visa ungekuwa kwa nyumba, ungeenda kwa club, utake your time, ukule nyama choma.
Labda hata kunywangi pombe.
Hata mimi sikunywangi pombe na naendaga na chill.
Ama ukae hata na friends so that you don't think a lot. But the worst yenye usifai fanya ni kufikiria eti you want to take your life because of a woman. A woman.
Mwenye umeona.
Don't you?
Remember, before you met that woman, you are the who you are. Ulikuwa wewe.
Yeah.
Akikuacha bado, yeah, bado utakuwa wewe. Alikupata, hukumpata akiwa virgin. You didn't get that person when he's virgin. Eh? Alikupata ulivyo na atakuacha ulivyo. Yawa. Sasa you want to, oh, I can't do that.
Alafu tumpe advice kesho waone together. Hiyo ndio shida. Tutakaa tu maduanzi. So ameenda bro, can you talk? Ameenda ama?
Amesema
Mi niliona huyo dem akisema alikata tu kumkiss kwa show.
Ah.
It was his first time. Sasa huyo dem anasema ati ameongea na Prince amenuna, Prince hataki kuongea. Sasa mi nini ya Prince sijaelewa side yake.
Huyu dem anaitwa nani?
Sasa mimi ni mamake ndo anataka kuniona, mi naogopa na kuongea na mamake.
Hebu nikuulize, nani ako na namba huyu dem nipe? TikTok. Kopi simu yangu ingine, mimi nampigia.
Smile nitumie nimfuadie.
Ah, mimi hata kama Smile hataki nitapata tu namba yake. Nani ako na hiyo iko wapi simu yangu ingine? Nani amenipora?
Anaitwa Kendi.
Kendi. Who has his number?
Eh? Guys, boys wanaumiaga sometimes. Sibali mtumie Cindy namba ni nini?
Sawa, acha nitumanie WhatsApp.
Tumanie Cindy unipe, nimpigie. Wacha akutumie unitumie. Ama hii ndio namba yake.
Umejaribu kukua gay. Guys, koma. Kukua gay ni ngumu. Heri ukuwe lele.
Cindy akutumie unipe, nimpigie.
Yeah.
But hafai kukua peke yake sahi with the kind of stress ako nayo.
Yeah.
Ah, mi nataka na connect Smile na mtu wa majuu. Kuna watu wanani text ni connect na yeye. Kama uko majuu, at least amechoka na wasichana wa Kenya. Bado umemsave hani hawa.
Amepata amesema hani?
Eh.
Eh. Haya mapenzi basi.
Ona, Smith alikuwa anapenda huyo msichana, to be honest.
Bado amemsave hani, honey bun love.
Ameendelea hani but love.
Yeah.
Ngoja nimpigie. Anana nipigie, what the fuck. Kidogo tu. Sasa unajua wewe umenisave yako WhatsApp hivyo. Pesa nitasave any but love swali.
Save to Smile wife, ma Smile.
Ikatwe namba kidogo tu. Nitume kama.
Wewe ukisema hani umeita.
Anaitwa Kendi, si ndio? Sijui kama atapokea. Sasa hawa amelala, hawa kuna bwana.
Hey, kuna wenye wanataka Smile wengi wa majuu wameanza kunitext. Oh God.
Stop calling me.
Lakini huyo ako Gulf.
8 8 9.
Pole pole. I was once in this situation, by the way.
Hebu acha nimcall.
Haya, mi hata kidogo nijiruke kwa barabara.
Atapokea, please pokea. Hello.
Hello.
Hi.
Hi.
Hey, pole nimekupigia usiku kwaje?
Niko poa.
So mazee ni mali safi.
Oh.
Umejua mtu anaitwa Mali Safi?
Eh, nakujua wa TikTok.
Wa so sasa sijui nianze aje. Smiley tuko hapa kwa life is crying. What's happened, my dear? Please, can you guys try to solve this issue? What's happened? 'Cause it's crying, by the way, for sure.
Naitwa Mali Safi. Mimi nilitoa video na nika apologize lakini anisikizi. Sasa nitafanya aje?
So ulitoa video na umeapologize.
Yeah, ukiona account yangu hapo TikTok.
Ulifanya nini? Mbona ulikuwa na apologize?
Unajua tulikuwa kwa Obinna jana.
Ah,
Sasa Obinna akasema mwisho wa show to kiss. Mimi siwezi kiss because mamangu, kila mtu kwetu alikuwa anaona hiyo show.
mkiss. So hebu nikuulize Kandi.
Sasa mimi
Si mamaka amejua una so Kandi, si umejua mamaka amejua mna date?
Harusi si watu ukisi.
Unamdate?
Eh, najua.
Sika hata harusi watu wanakisiki mbele ya watoto, mbele ya wazazi. What was the difficult kumkiss in front of people?
Sasa unajua tulikuwa mbele ya cameras and everyone was watching. So mimi nika
So that means you are not comfortable dating him.
I am, nimekuwa nikimdate like 8 months. Ni eti anielewi.
So wewe umemwomba apology, you want to move on with him.
Yeah, of course.
So can you so talk to him, umwambie this is what happened. So hiyo mambo ya kukiss peke yake ndio shida. Smiley pia huyo ni petty, you are petty. Lakini pia let me tell you Kandi, When you refuse to kiss me in public, men feel like you don't love them. Umeona? Especially nyinyi wasichana warembo, watu na wasuku sana.
Unajua mali safi sikiza. Unajua hiyo like Obinna venye alituambia tukiss mbele ya show, hatukuwa tunajua. Mi sikuwa najua personally tutaambiwa tukiss mbele ya show. Sasa ilikuwa surprise tu. Unajua naweza kiss msee wangu, lakini sasa mamangu akiwatch, baba yangu, everyone, inakaa weird, but niliji explain nikapewa.
See, so your parents is aware you guys are dating.
Yeah, of course, but sasa
So kukiss mtu wako your personal in front of camera ilikuwa na shida gani? Do you love this guy, my dear?
I do, but sasa unajua ako like ana complain sana. Sasa maybe mi sijui side yake anataka aje.
So usiende kwake. Mmoja kuna vitu zingine huwa watu na solve na munyandusi. Bwana usai try to go place yake. Ngoja nikwambie kuna kesi zingine usijaribu kusolve by nini. Unaenda munyandusi alafu mna solve. Hata si lazima muongee. I to try to go at his place to solve issues.
Siwezi fanya hiyo maneno, nili explain kwa Obinna juu hatujawahi.
So recording video pia nini is not apology. You can just umetafute, but he's crying. I don't know you guys clouding, but he's crying. I don't know kama is cloud is okay, but kama is real, Kendi tafuta Smiley, anaumia. Amesema yeye between yeye na Mungu maybe anaweza jiua, lakini mimi pia nikamwambia akijiua nitapea befitting burial. Huwezi kuwa juu ya mapenzi. Ya, mimi nimemwambia tu kweli, wewe ukikufa mimi nitakuchangia nikupee befitting burial. Cause unauaje wewe ni wanaume unaua unajikua juu ya mapenzi. Anyway, Kendi, let's leave a joke side. Msolve issues sio poa kwa wanaume akilia on camera everywhere. Msolve issues zenu. Hakuna place mzuri. You can't leave your country because it's raining, Kendi. It's raining all over. Sasa yangu uliona drama yangu juzi.
Ya, nilisikia.
Yeah, ulisikia. So it's raining all over. So just look for, lakini pia hata mimi kama wanaume lazima nikasirike. When you refuse to kiss me in front of people, lazima nikasirike. I will feel like you don't love me. Ulifanya makosa. Accept makosa yako, tafuta bwana yako muongee naye, sawa?
Lakini anafaa kunirespect as a virgin. Mi siwezi kiss mbele ya watu.
Huwezi mkiss mbele ya watu.
Ilikuwa kamera, ilikuwa kwa kamera. But
So kama siku ya wedding utamkiss?
Of course. I will.
So hata siku yake wedding utamkiss in front of your parents. So what is the difference? So ulimwomba tu msamaha kumrekodia video.
Nilimtumanishia messages haja reply.
We Smile, mbona ureply messages? Unakuja kulia na bibi anakubembeleza kwa DM, ureply messages.
Hapana, nilikuwa nimeona apology pale online before inifikie. Unajua nilikuwa nimetarajia labda atanipigia simu kwanza, tuongee outside social media kwanza. Kama ameona hiyo video yangu angefaa kuanza kuni approach iko hivi na hivi. Sasa mimi nakuja kupatana tu na video online kila mahali.
Oh, anasema yeye ni virgin.
But hujawachwa. Si yule dem bado amesema bado anakoma msamaha, hujawachwa?
Sasa virgin kwani 8 month wanadu? Wanasoma Biblia?
Hajasema yeye ni virgin. Kendi, kwani uko virgin?
Amesema.
Nasema she's a virgin.
Ni kweli.
Uko virgin? Hamjaifanya mnyandusi?
Hatujawahi.
Mnafanya nini kwa hizo miaka, hizo miezi zote?
Tunangoja until marriage.
Mnafanya nini?
Tunangoja until marriage.
Mnangoja until marriage. Ndio maana hii issue hamta solve. Kuna hizo zingine na solve na mnyandusi. Unatafuta mwendo zako unakamata. Hamna solve hii issue. So nani? Smiley. Smile. So what is the problem? This lady anasema nakutafuta.
Kumbe
Hutaki kumreply na wewe unakuja kutulilia kwa hapa.
sisi tuko na haraka.
Eh?
Alinitafuta tu after ameona the second video yenye nilikuwa nikiongea about story ya yeye kupost vitu pale social media na akacollaborate na Oga Obinna pale Instagram. Ndio nilikuja nikapatana nao, niko zile za sasa kama ameona hizi, si ni mimi ndio nafaa ku reach out, mbona naenda ku reach out kwa social media? Kwa sababu si social media.
So, hebu nikule Smile, unatakaje? Na dem amesema hana shida na wewe. Mimi nikafikiri umeachwa, kumbe wewe ndio umeacha na.
Mi sijaachana, niko zile za unajua ni watu ndo alikuwa amenipea pressure kwa hiyo.
Mali huyo dem akupendi, imagine.
Ah?
Kwa sababu
Hakupendi.
sasa nashindwa kama mtu anafanya hivyo kwa live camera.
8 months.
Lakini sasa Cindy, kuna message imenifikia hapa, but hii ni cloud.
Mi siwezi maliza 2 weeks. Guy.
Cindy, hii ni cloud we mwa mzee.
Angalia kama labda ninataka kupiga cloud.
Hiyo miaka yako na cloud, bada unyoe mafudhi.
Cloud nafanyia nini?
Bada unyoe mafudhi.
Ah, sio cloud, sio unajua walisema pia wana clout na Keke the first.
Umekuja hapa kwa cloud, umbwa hii. Tokeni hapa.
Hebu mali safi nielezee na za clout juu ya nini?
Bana wewe unyoe mafudhi, wewe unaenda kutusumbua hapa na cloud za upuzi.
Juu ya nini?
Kama huyu dem anaweza niambia ati mjai fanya munyandusi one year, hiyo ni cloud already.
Naweza clout juu ya nini? Si lazima, si lazima, hiyo sio issue, si lazima. Unaget? Kama umezoea labda lazima ukulane na mtu ndo muende muoane, mimi ni mborana. Sawa, mimi si lazima nikulane na mtu ndo tuende tuoane.
Eh?
It's not a must. Si lazima nifanye tendo la ndoa ati ndo naonyeshana mtu tunapendana.
Cindy, Cindy wewe unaweza kaa na mtu 8 months bila kumnyandusi.
Oh God baby. Hey, hata one week.
Hata
One week. Eh.
So, okay, mimi sielewi because the lady anasema yeye ni virgin. So what the fuck? What the fuck are you guys there saying? So, kwani hamuishi pamoja Smile?
Sisi ni boyfriend na girlfriend, so hatujakuwa allowed ku, yani siwezi ishi na mtu kama
Na Keke ucha mfanyie hivi.
sitaki kuongelelea story ya ex yangu, hiyo ni imepita, so sitaki kuongelelea about that. Tuko kwa hii story, so
But Dani Kenny anasema hana shida na wewe mpaka anakupigia upokei, anakupigia message upokei. Eh?
Watu wanamwambia huyu ampendi.
But wacha nikwambie, let me tell you, apart from wacha niseme tu kama mku cloud, kama dem amekataa kukiss in public huyo hakupendi for sure. Huyo dem hakupendi, anakinga mvua. Mvua ikiisha atatoroka. Umeona? So bro, usikuja kulilia dem kwa kamera, atajua weakness yako.
Then your ex will be happy, your exes will be happy.
Usimlilie, sisi hata wewe juzi ulilianga hapo kwa kamera.
Anililia tu juu ya harusi.
Sulilia ya harusi kifanyika. So nani, Smile. Eh?
Yes.
Hello. Yes.
Mambo.
Poa. Uniongeleze kwa nini kwa nguvu, mimi sikutombi. Usinifinjie mla, unifinyie sauti.
Kuma imepanuka.
Ati nini?
Kuma yangu imepanuka na kwa mzuri.
Comment section nyinyi.
Aki TikTok mimi nimechoka.
Yaani mtu anapiga simu akisema kuma yake imepanuka.
Guy, imagine
Mnafanya Smile anacheka na kudepress. Oh God, Cindy hao.
Aki
TikTok ni therapist.
Anyway, so aki TikTok mutaniua.
Oh God.
Hey, so nani?
Oh.
Well, how old is the Ken? Kendi is how old?
Ako 23.
Ah, wewe unadate watoto. Hiyo nayo bado atakusumbua.
Smile, sahii unafaa utafute mtu wa 35.
Tafuta 25 kuendelea mbele. 25 kuendelea mbele.
Si hata 25, 35.
Huyo bado ni mtoto, atakustress. Simwona sahi at 23 mazee anasema ako virgin.
Ah, mimi nimeona tu saa hii. Ah, nimeonelea tu saa hii sasa mi nataka tu wa mama sasa.
Ni Muslim.
Mi siwezani na mapenzi ya watoto wa kama Gen Z.
Thank you. Clap.
Sorry.
Thank you so much. Hey, wa mama wa US, usichukue wa Kenya, US.
Inabidi tu hivyo kwa sababu nilikuwa nimekataa sana hizo. Nimeangalia mambo mingi ndio nimekataa, lakini for now nimeonelea tu hawa Gen Z nasemanga tu, but for now
Na kisa sasa wewe ukidate 23 years old jamani, what do you expect? Mtu bado anataka mapati party, mapati party. At 23 years old. Hello.
na kwa sababu
Kuma imepanuka ninasikia muwasho.
Unasema?
Kuma yangu imepanuka sana ninasikia muwasho.
Wacha just do me a favor.
Okay.
Just give me 1 minute, I block you.
Nyasaye mae kanisa mae polo.
Aki TikTok. So nani Smile? Ah, don't do that. Wacha kulilia mwanawake kwa TikTok bana.
Ya, nimeonelea tu kwa saa hii sasa mi ndo nilikuwa nimejiwekea hizo mambo zote. Saa hii kuna msee hata aliwahi offer hata kunibaia magari, nyumba tu nini, nilikuwa nikikataa, but for now
Mzee, kwani unadijwa mkundu? What do you mean mzee?
Eh?
What do you mean mzee?
Wasee, nasema wa mama.
Mama ni mzee?
Eh?
Someone older than him.
Oh, ni mzee. Oh.
Eh.
Aki wacha niweke simu.
Mimi nimeonelea tu inakuanga hivyo. Nataka tu kuonyesha tu mapenzi ya mama, sitaki hiyo mapenzi.
Ya wa, kina leo wananipigia. Hello.
Hello,
Yes.
mambo.
Poa.
Ulitudinya bado hujatulipa.
Eh?
Tulipe venye ulitudinya.
Mimi sijaidinya mtu hii wiki.
Ulitutomba,
Wapi?
ulitutomba, ulitutomba.
Ilikuwa threesome mama, how was it?
All of yeah.
Asante, wacha nikublock.
Mali safi na wewe hao watu wako we.
So nani Smile.
Yes.
Wacha hizo story bana, wacha hizi clout chase ya upusi. Toka. Haitakusaidia. You have a following, you have a big following. Mimi nataka kuambia ukweli, you are a big person but wacha clout chase ya upusi.
Si clout chase kwa sababu I don't think clout inanisaidia wapi.
Ah, wachana nayo bro.
Hakuna mahali inakuja kunisaidia and for real for now hiyo ndio nime
By the way, mimi nashangaa au hizi clout chase inasaidia watu na nini?
Si ndio nakuuliza sasa inanisaidia na wapi? Sasa naweza kuja hapa nikuje nifanye hizi story zote kwa sababu ya clout.
So tukusaidie vipi? Bibi amesema amekuomba apology, wewe ndio umekataa. Tukusaidie vipi?
Ah, apology kwa social media.
Ah, usikubali, usikubali.
Ama
Amesema amekutest upokei simu.
Ame nini apology after huyu ametoa video mbili.
So ndo nikuelezea after video imekuwa posted.
Nyinyi muelewi huyu.
Cindy umekula ngapi? Nakujua wewe ni best yangu.
Ah, si nani huyu ni rafiki yangu. Mimi
Cindy wewe ni best, Cindy wewe ni best yangu, I know you.
Mali safi, I invested in this relationship.
Cindy umekula ngapi?
Yawa, sasa huyu Smile ako na nini anaweza nipea?
Midusa. Midusa, huyu ni best yangu wa kitambo namjua. Cindy.
Ah, ah, Smile ako na pesa ya kunipatia mimi. Huyu broke man, hata ukimwangalia ni broke.
Guy.
Anaweza nihonga, ni venye nilipenda relationship yake, then we have been friend for long. Si hata leo. Si tumekuwa friends Smile, na nilikuwa na invest kwa story yake na Keke, nilikuwa na wafollow. Mpaka nilikuwa rafiki ya nini? Eh.
So anyway, mimi so tukusaidie vipi?
Nilikuwa uliniunfollow.
For now nimedecide tu nataka wamama mimi. Mimi sitaki wamama.
So mama kama uko hapa but dem yako anakuomba apology.
Apology, sipendi hiyo apology ya social media.
But amesema ameku WhatsApp.
Yeye ndo amesema, mimi sijasema.
Amesema ameku WhatsApp haumjibu.
Sijaona any message, sijaona any call.
Alafu ni njaa inakusumbua ama ni unataka wa mama?
Eh?
Ni njaa inakusumbua ama uko unataka wa mama?
Kama ni njaa, kama ni njaa, the time of my first breakup wa mama alijaa kwa simu, message WhatsApp yangu, ningekuwa nimeshawakubali. So sina njaa kabisa, niko sawa, niko sawa mimi. Si story za njaa.
So ende clout chase huko na huko. Mimi I don't clout chase. Toka hapa. Umbwa hii.
Wachana mali safi, anakuanga hivyo.
Lakini usifanye the kind of decisions ulikuwa unataka kufanya.
Guys, hebu tuitie Boscan.
Be strong, be there for yourself. Hizi stories zinafanyika, hata saa hizi utapata mwingine tena the same situation isijirudie.
Wacha nikwambie Smile, sahii mtu akiku break you move on with another one. Hata kama ni mumama chukua. Chukua ukimove on ukienda. Ukikaa peke yako depression itakuua.
Yeah.
Yeah. Move on na mwingine mpaka usahau yule mwingine. Usikae peke yako. Guys, mnitie Boscan please. Atatue hii nini maneno. Hebu nimpigie.
Umeamua kuleta lawyer.
Ati magaidi wa Saudi Arabia.
Aha, Cindy.
Lawyer, hebu kuna kesi ingine hapa, kipenzi cha warembo.
Kesi gani?
Kuja usikize. We ndio lawyer wangu, nikikuita una respond.
Yaani kesi ambazo zimeanzia kwa Madiaba kichwa banzi, yani kichwa basi.
Ah, Madiaba alikuja by mistake. Alikuja by mistake.
I've been there, nilikuwa na wazumu mchezo wenu wote.
Nini client anakuita?
Client yupi?
I am your client. If I call you answer.
If you are alone. If you are not alone, so I'll be not be there then.
For real?
Sitaki ujinga Cindy. Kama uko peke yako ni ukiwa uko peke yako niache.
Sawa lawyer.
Na asante sana.
Mshahara yako haupati ya hii mwezi.
Haina shida. Mungu Bwana apewe sifa.
Sikupei mshahara, kuna kulipwa mshahara.
Mshahara unaonipa sijui kunaambia Tony yawa ndio mshahara unatupa. Sio unanyongesha watu ambao kunyonga by force because of Tony yawa, Tony yawa, Tony yawa. It's too much information.
Oh lawyer, lawyer yawa all.
Mambo ni mengi sana. Vipi lakini uko salama?
Niko salama.
Unaendaje? Nasikia WhatsApp yako inalipuka.
Mimi nalipuka.
WhatsApp yako nasikia inalipuka na watu wa Amerika wanapigania utamu.
Utamu wa nani?
Ah, kwani unafanya biashara kwa kuna mtu anamfanyia biashara au marketing?
Ah, sielewi.
Utaelewa tu, ukifa utajua.
Ah, hebu niandikie.
Fanya duanzi. Ah, nitakuandikia sawa.
Lawyer amekataa kukuja yawa. Lawyer wangu. Guys, hebu mpatie smile advice. Mi hadi nimechoka, but ame smile at least. Alikuwa analia.
At least umechekacheka.
Mwiti ako wapi? Hi Mia, how are you?
Iti hapa Nyakwara.
Nyakwara yuko live.
Nimesoma tu comment section. Mapenzi wewe.
Omondi anabenta. BK anakuja. Okay. Wacha tungoje Boscan. Si ulishaendanga kwa Boscan live Smile?
Yeah.
Endeni mwandikia kuja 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 atakuja. Na nilikuona ukijieleza huko. But hao wasichana wadogo husumbua. Husumbua sana. And then ukipata mumama, mama ni controlive, like a woman who is giving you money. Atakucontrol. Wacha nikupe tactics. Utakuwa unamulika mpaka chini ya kitanda. Uko ready?
Hmm?
Uko ready?
Nini hiyo?
Nasema ukipata mama utakuwa unamulika mpaka chini ya kitanda akikuvideo call.
Kumulika nini?
Chini ya kitanda.
Aone?
Siangalie kama uko na mtu.
Oh. Okay.
Nakupea tactics yenye ukienda kwa mumama utakuwa unalika chini ya kitanda, ukitembea uteremke kuchota maji, ndio hii nachota maji. Ukikimbia kwa supermarket, pesa na atakupea ndio, lakini utapewa maagizo. Hautakuwa free, utakuwa ni kama uko jela. Pesa nao wamama watakupatia, lakini ukienda tu baada ako na guest, akitoa guest nitamuona. Ukienda kwa nini hivi unamulikia, anakuvideo call usiku, unamwambia mpaka saa 9 ya usiku. Wamama kazi yao ni ngumu ngumu sana, but itabidi uzoee. Ndio huyo ametoa guest.